Wakati leo Disemba 9, 2020 ikiwa ni kumbukizi ya siku ambayo Tanzania ilipata uhuru, Rais Magufuli ametangaza msamaha kwa wafungwa waliohukumiwa adhabu ya kunyongwa kubadilishiwa adhabu hiyo na kuhukumiwa kifungo cha maisha. Rais Magufuli ametoa msamaha huo huku akisema kuwa hayuko tayari kusaini adhabu ya kunyongwa kwa mfungwa yeyote. Sasa wakati hayo yakijiri hapa nyumbani Tanzania, hapa nakuletea baadhi ya vyakula vya mwisho vilivyoagizwa na wafungwa waliohukumiwa kunyongwa huko nchini Marekani. Ili kuelewa mfumo wa hukumu ya kunyongwa nchini Marekani, mpiga picha Jackie Black ameweka pamoja picha za vyakula vilivyoagizwa na wafungwa kabla ya kunyongwa. Umeshawahi kujiuliza ukiambiwa uagize chakula chako cha mwisho duniani kabla ya kunyongwa kutokana na kosa ambalo huenda umefanya au haukufanya, utaagiza nini? Pengine tukiweka mawazo yetu mbele ya chakula hicho, tunaweza kupata taswira kamili au tunaweza kujiuliza madhumuni ya hatua hiyo katika mfumo wa haki ni nini? Mpiga picha huyo amekusanya taarifa kuwahusu wafungwa hao, ikiwa ni pamoja na muda waliozuiliwa gerezani, kiwango chao cha elimu, kazi zao na tamko lao la mwisho kabla ya kunyongwa, pamoja na vyakula ambavyo waliviagiza wafungwa hao muda mchache kabla ya kunyongwa. Huyu hapa ni David Weinstock. Aliagiza baga pamoja na chips. Yeye alinyongwa Juni 16, 1997. Kazi yake ilikuwa ni fundi seremala, na kauli yake ya mwisho alisema hivi: "Nasema pole kwa kumpoteza mpendwa wako, lakini sikumuua mtu yeyote." Anthony Ray Wesley yeye aliagiza chakula hiki hapa, ambapo alinyongwa Mei 13, 1997, na alitoa kauli ya mwisho akisema hivi: "Nataka mjue kwamba mimi sikumuua mtu yeyote, nawapenda nyote." Thomas and Barefoot aliagiza chakula ambacho kina mboga mboga, maharage pamoja na mahindi. Yeye alihukumiwa kunyongwa Oktoba 30, 1984, na kauli yake ya mwisho alisema, "Natumaini kwamba siku moja tutatafakari maovu tunayofanya sasa kama uchawi. Nataka kila mtu ajue kwamba sina kinyongo. Natumaini kila mmoja niliyemkosea atanisamehe." James Russell yeye aliagiza apple. Alinyongwa Septemba 19, 1991. Huyu alikuwa ni mwanamuziki na kauli yake ya mwisho alisema, "Inaripotiwa lilidumu kwa dakika 3, huenda haikurekodiwa ama haikutafsiriwa." Ndicho alichokisema James kabla ya kuhukumiwa kunyongwa. Lakini kwa upande wa Jeffrey Allen Barney, yeye aliagiza chakula kikiwa kimeambatana na maziwa. Alihukumiwa kunyongwa Aprili 1986 na kauli yake ya mwisho alisema, "Naomba msamaha kwa kosa nililofanya, nastahili adhabu hii. Yesu nisamehe." John Frank aliagiza keki. Alinyongwa Februari 11, 1992 na kauli yake ya mwisho alisema, "Nataka kutoa shukrani kwa familia yangu kwa kunipenda na kunijali, na kwa watu wengine duniani mtajua wenyewe." William Prince Davis aliagiza kuku zikiwa zimeambatana na tambi, maharage, skonzi pamoja na vinywaji mbalimbali, ambaye alinyongwa Septemba 14, 1999. Kauli yake ya mwisho alisema, "Ningelipenda kusema pole sana kwa familia yangu kutokana na machungu niliyowasababishia kutokana na kitendo changu. Ningelipenda pia kuwashukuru wanaume wote waliohukumiwa kifo kwa jinsi walivyonionyesha upendo miaka yote tuliojumuika pamoja." James Beathard aliagiza chakula hiki hapa kikiwa kimeambatana na mboga mboga pamoja na kinywaji. Yeye alinyongwa Disemba 9, 1999. Alikuwa ni fundi makanika wa pikipiki. Kauli yake ya mwisho alisema, "Nataka kuanza kwa kukubali upendo ambao nimekuwa nao katika familia yangu. Hakuna mwanamume katika ulimwengu huu ambaye amekuwa na familia bora kuliko mimi. Nilikuwa na wazazi bora zaidi duniani. Sijawahi kujivunia mtu yeyote duniani kuliko binti yangu na mwanangu wa kiume." Na hizo ni baadhi ya picha zilizokusanywa na mpiga picha Black huko nchini Marekani. Mtazamaji, taarifa hii nimeleta kwako kwa msaada mtandao. Mimi ni Felista Masai.
Endelea kuifuatilia Global TV Online kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.